Kama ulisikia stori za usajili wa wachezaji wengi akiwemo Bernard Morrison, lakini pia kwenye upande wa tetesi alisikika Luis Jose Miquissone na wengineo wengi kuhusishwa na Gold. Hii leo ndiyo kilele na tutakwenda kufahamu ukweli wa mambo. Leo Makarasha Day pale Mbeya, Ken Gold wanatambulisha wachezaji ambao wamewasajili katika dirisha hili dogo la usajili. Nipo na afisa habari hapa Jose Mukoko kwenye line ya simu, atujalie kinachoendelea pale Mbeya kwa hivi sasa.
Unaweza ukalala na jua ukaamka na mvua.
Ndiyo.
Ndio hali halisi ya Mbeya, yes.
Bana, leo ndio Makarasha Day pasi na shaka.
Ndio, leo ni Makarasha Day na hii ilitokana na mara ya kwanza kabisa tulishazungumza na watu kwamba siku ya tarehe 29 tunakwenda kutambulisha nyota wetu na tutaita siku maalum ya Makarasha Day kwa sababu tunaenzi mila na desturi ya klabu ya Ken Gold kwa sababu ni kule Chunya na Chunya kule ni dhahabu na dhahabu lazima utumie pia karasha ili mambo mengine yaendelee kuwa dhahabu.
Hali ipoje mpaka hivi sasa kinachoendelea hapo, tujalie kidogo.
Uwanjani mpaka hivi sasa kuna mechi inaendelea wanawake ya Icon Queens na dhidi ya Shukrani Queens ambao wanacheza muda huu na mechi ishaanza hapa, na tunachosubiria tu michezo mingine, michezo ambayo inaendelea utangulizi, pia kuna michezo mingine miwili.
No.
Baada ya hapo kutakuwa na mechi hiyo ya kufunga dimba la kati ya klabu yetu na Real na Konde kutoka kule Zambia.
Zambia.
Kwa hiyo ndio ratiba ya siku nzima ya leo, lakini muda huu unapozungumza hapa kuna mchezo unaendelea wanawake.
Na kwenye swala la kutambulisha wachezaji wapo pasi na shaka mmeitoa sasa kwenye mfumo wa kutambulisha kwenye platform zile social media, watu waende wakaone surprise package pale kwenye dimba pasi na shaka.
Yes, kwa sababu unajua safari hii tumesajili wachezaji wengi sana, 23 takriban. Sasa wachezaji 23 kutambulisha mmoja mmoja kama unaanza msimu mpya hivi. Kwa hiyo kama club tumeamua tufanye tu tamasha la kuintroduce wote kwa pamoja, baada ya hapo mambo mengine yaendelee, lakini kumtambulisha mmoja mmoja kwenye platform, lakini tukaona itapoteza muda, lakini tukaona pia sababu tunafanya tamasha, kwa nini tuwatambulishe kwenye platform? Acha tuwatambulishe live uwanjani, watu waje kuwaona, wawathibitishe kwamba hawa ni wachezaji wetu kabisa klabu ya Ken Gold.
Na wale wanaoimbwa Mukoko tutegemee kuwaona eh?
Wote wanaoimbwa wategemee kuwaona siku ya leo, wote ambao wameimbwa kujiunga na klabu ya Ken Gold wapo katika kikosi cha klabu ya Ken Gold.
Kwa upande wenu viongozi, pengine usajili mkubwa kama huu kwenye dirisha dogo, hamjaona pengine inaweza ikawa na athari hasi kuelekea msimu amini dirisha amini mzunguko wa pili?
Hapana, kwanza imetuletea uimara, alafu pia imetuletea mabadiliko makubwa sana ndani ya kikosi, na tunaamini kwamba hawa wachezaji ambao wote wasajili, kwa sababu sisi tulikuwa tunatafuta ni uzoefu wa klabu. Kama wachezaji wenye nia ya kupambana tunao, sasa acha tuongezee na hawa wenye uzoefu wa ligi ili iwe fundisho kwa hawa wengine vijana tuliokuwa nao, na tunaamini kupitia hawa wachezaji wenye dirisha dogo tuwasajili wengi hivi watatuenda kutupa matumaini ambayo sisi tunastahili kuyapata kwa hivi sasa, hususan kwenye lengo kuu mama la kusalia kwenye ligi.
Bila hakuna kificho, tumemwona Bernard Morrison yeye pia akikaribisha wananchi amini kwa maana ya mashabiki kuja kutizama tamasha. Bila shaka ni mmoja miongoni mwa wale ambao mmewasajili. Kwenu nyinyi ilikuwa rahisi kiasi gani kumpata japokuwa alikuwa yupo free?
Alikuwa ngumu kwa sababu unajua huwezi kumpata professional player mwenye profile kubwa kirahisi rahisi. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana. Alipambana, mkurugenzi alipambana kwa namna ambavyo anaweza yeye, mwisho wa siku akapata saini yake. Ilikuwa ngumu sana kwa sababu pia timu iko chini na alama 6. Mtu anaona kama hii timu kama inakwenda kushuka daraja hivi, kweli nikajiunge na hiyo timu. Kwa hiyo mpaka kumshawishi inatakiwa upate ufanye kazi ya maana ili uweze kumshawishi. Kwa hiyo tunashukuru bosi alimpambana akamshawishi, amesaini kandarasi.
Mmepania sana mzunguko wa pili Mukoko.
Kwa matokeo mabaya tunapata mzunguko wa kwanza, lazima tupanie sana mzunguko wa pili na tupate matokeo, sababu mzunguko wa pili ndio mzunguko ambao unakwenda kumtoa bingwa, unakwenda kumtoa mshindi wa pili, unakwenda kumtoa mtu ambaye ameshuka daraja, unakwenda kuwatoa watu ambao wanacheza playoff. Kwa hiyo ni mzunguko wa lala salama, lazima upambane, ukaze kweli kweli ili uweze kupata alama na usalie kwenye ligi.
Kwa kumalizia Mukoko, japo si kwa umuhimu, watu wanasema bwana wewe ndio umemwandikia Morrison bwana kwenye page pale. Watu wanajiuliza Morrison anasemaje mchezo na utopolo kwenye Makarasha Day bwana. Mukoko bwana wewe ndio umeandika ile.
Hapana.
Ameandika mwenyewe. Tunajua mtotani, tunakumbuka hata siku ile kwenye page akaandika kwamba Kiingereza cha msemaji wetu kama ubwabwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni mtu mchekeshaji sana na huwa mimi nashinda naye sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana anaongea. Hata leo umeona kwenye page yangu amecomment, amezungumza kwamba wakikuchama kwenye mitandao usiniambie mimi kama umenifundisha. Kwa hiyo ni mtu ambaye niko naye karibu sana Bernard Morrison, na miongoni mwa watu ambao walisababisha kuja kwa katika team ni mmoja wapo ni mimi, kwa sababu waga nilikuwa na namba yake, waga nawasiliana na nilimwambia nimpa namba bosi ili aweze kumalizana naye.
Bana, mimi nikutakie kila la heri na tamasha lifane siku hii ya leo, Jose Mukoko.
Shukrani sana na kazi njema.
Asante sana.